Hivi kwa nini wanaume mkichitiwa huwa inawauma sana, yaani huwa mnaumia sana. Alafu sisi mnapotucheat utakuja utapiga magoti, utalia, utakuja na vizawadi, mimi nitaongea, nitalia, nitanyamaza, nitasahau, tutaendelea na maisha. Lakini mwanaume anapochitiwa, yani yupo razi akuache, yani kama ni ndoa, yupo razi avunje hiyo ndoa kwa sababu tu wewe umecheat. Hivi ni kwa nini? Na ndio inakuja ile maana kwamba ile unajua ile kwamba wanaume ni wabinafsi, hapa ndio utapata maana kamili. Yaani wenyewe wakikucheat wanachukulia hizi oh, mwanamke sijui nini, sisi ni nature yetu, lakini nakupenda wewe. Hapana, hamnaga kitu kama cha hivyo. Yaani wanaume yani ni wabinafsi. Yaani mkubali mkate wanaume ni wabinafsi. Yaani basi ingekuwa hivyo, ukicheat niombe msamaha tunamaliza, nikikucheat niombe msamaha tunamaliza. Lakini jamani, wanaume acheni ubinafsi. Kama hutaki kufanyiwa hivyo na wewe tulia. Usicheat.